Haya ni mafunzo ya kuwajengea uwezo wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata jimbo la Busega, ambapo afisa uchaguzi mkoa wa Simiyu Pius Ngaiza anawahimiza kutokuwa wababe katika kufanya maamuzi ya uchaguzi, badala yake wajikite katika sheria, taratibu na miongozo.
Sema kwenye kitu fulani, msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata ndiye mwenye maamuzi ya mwisho, lakini usifanye maamuzi ya mwisho kwa ubabe. Likibakafaya likaenda kisheria, wakakuuliza kwa nini uliamua hivi, na mimi ndo nilikuwa na maamuzi ya mwisho. Maamuzi ya mwisho si kwa ubabe. Jihakikishie kwamba kile unachofanya maamuzi ya mwisho, hata ukitaka kwenda kukitetea sehemu yoyote, kweli ni maamuzi ambayo ulikuwa umerejea sheria au kanuni ambayo inakuruhusu kufanya hicho ulichokifanya.
Naye afisa uchaguzi jimbo la Busega Ogada Magati anawasisitiza kuacha mazoea katika zoezi la uchaguzi.
Pamoja na uzoefu ambao baadhi yenu mnao katika uendeshaji wa uchaguzi, msiache kusoma katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo na fuateni na tekelezeni maelekezo mbalimbali yanayoelekezwa au yanayotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Mafunzo haya ya siku 3 ni maandalizi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu.